Sisi hatumo mambo ya kupata pressure kwa ajili ya haya. Hii ni sehemu ya kazi yetu. Lakini kabla sijasema chochote, baba wa mama walipika jana. Amen. Tumekula na wewe umekula baba. Wa mama bila kujali sijui fani mlileta nini, ni washukuru kwa kupika. Ndale mwapijile. Ndale mulondili filombe mupijile. Tumekula kande mchana na jioni. Tunajua pesa zilitumika, Mungu atawarudishia. Mulonde itoro na mwaka kesho mkatulishe. Tumekula, lakini baraka tulizomwaga kule mezani ni vibama, tumekula vidonoso, tumekula keki za mahindi, tumekula kande za majina tofauti tofauti. Mbarikiwe sana wa mama. Kwa kweli vyote vyetu za mikono mwaka huu tulikuwa tu, lakini kama kawaida tulikuwa tunaangalia ukaribisho. Tukifika ulikuwa na maksi 10, unatushangaa ama unatuambia karibu kwenye duka lako. Kulikuwa na maksi 10. Lakini tulikuwa na bango lilikuwa na maksi 10. Ninaposema bango, mwe mnapiga picha mabango yenu yalivyokuwa. Mengine mpaka leo yako pale nje, mtayaona wenyewe kwa makole. Na mabango yenyewe yalikuwa na maksi, si ndio? Bango lilishika maksi 10, lakini kulikuwa usafi. Hivyo vitu ni visafi au vimekaa tu shagarabagala na mpangilio. Unakuta huko visiese tena kande unazikuta huko, lakini wengine walipanga vilivyopikwa baada ya kuvuna mahindi yakiwa shambani, yani walipanga kwa mpangilio. Usafi ilikuwa na maksi 10. Pia uwingi, tunajua kabisa wilaya ya Mbeya haiwezi kufanana na wilaya ya Mbarali, si ndio? Kwa hiyo ukiniletea vya kufanana, maksi za wingi zitaenda kule. Kwa hiyo kwenye wingi kulikuwa maksi 10, lakini malengo na akiba mnafanya hivyo ili iwe nini? Huku wote mlifanana, hakuna mliotuambia siri kwamba mpaka hapa tunamiliki labda milioni 1 kulingana na shughuli zetu. Imebaki siri yenu. Lakini pia kulikuwa ubunifu. Kwa hiyo ubunifu na zao la mwaka vilibeba maksi 20 20. Haya mambo mengine, ukaribisho, usafi, uwingi, bango, malengo, akiba ni maksi 10 10. Jumla inakuwa maksi 100. Sasa nianze na wilaya iliyo au uzuri sitaenda nini. Hii nataja wa kwanza. Wilaya ya Mbeya kwenye ukarimu mmebeba maksi 10. Kwenye zao la mwaka mmetutendea haki, mmezoa zote 20. Mlikuwa na vitu vingine hata sivifahamu. Nafikiri wale majaji wataona, mara ndege kutoka mahindi, mara kaiti, mara si nini, mara mivijiko, mara, yani vingine nilikuwa naweza, mara dawa za kwenye ni kweli hata 60 hizi labda tulizidiwa, vilikuwa vingi. Kwenye zao hilo mmechukua maksi zote, kwenye usafi na kwenye ubunifu mlituletea kitanda cha mwanamke anayejitambua na asiyejitambua, lakini pia mlitupikia keki ya mahindi imechambuka kabisa, kumbe hakuna haja hata ya kuagiza keki madukani. Lakini mlikuwa na ubunifu mwingi. Kwenye ubunifu tumewapa maksi zote. Kwenye uwingi mlikuwa na mashuka 20. Yote yalikuwa ya kichwa cha mwaka. Tumeshindwa tu kuchukua yote, tukasema tutachukua na wilaya nyingine. Mlikuwa na vitambaa seti 10. Vyote vilikuwa vya mwaka huu na bango lenu lilikuwa zuri. Lakini kwenye akiba na kwenye malengo ndo kidogo hatukusikia. Jumla ya alama zenu ni 95 kwa 100. Mumeshika namba ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 1 na namba 2 wameshika namba moja 90 90 kwa vitu vyao kutofautiana. Wengine walizidi kwenye zao la mahindi, wengine walizidi kwenye ubunifu. Wote walitandika vitanda. Nafikiri majaji wale wataona. Mbalizi na Chunya vitanda vilifanana, lakini cha Chunya kiliwaka. Upande wa zao la mwaka hawakutalia, hawakuufilisi sana mwindi. Wenyewe walileta vitu 33 tu, Mbalizi vilikuwa 51. Kwa hiyo pale unaona wanazidianeje, wanakuwa na max moja kwenye kitanda kimewabeba Chunya, kilikuwa kinawaka. Walikitandika kitanda, hata Mbalizi walitandika kitanda, lakini cha Chunya kilikuwa kinawaka. Tushuka tweupe nani twake mpaka kweli mwenyekiti wa Mbalizi alisema ile shuka nanunua. Nafikiri umeshaninunua yeye.
Kwa hiyo kwenye upande wa ubunifu wa kitanda Chunya mmefidia kwenye ile ya mahindi, mmetegea. Hamkutalii sana kwenye zao la mahindi, vilikuwa vichache tu viliwabeba vitu hivyo. Kwa wote mmeshika max za kufanana 90 90, namba 2. Lakini Mbarali pamoja na uchache wao jamani, kwenye zao la mwaka wameshika 17. Mbalizi na Chunya wameshika 18 18 kwa 20. Hao wameshika 17. Pamoja na uchache wao na wafahamu, siwapendelei. Mashuka yao ni ya mkono tu, hawajaenda kwenye cherehani. Yaani wametutengenezea mashuka tumeyachukua. Wametalizi kwa mkono wala sio kwa cherehani. Bango lao moja tumelichukua ni la mkeka, lakini la kutia rangi kwa udesign wao, kwa ubunifu ule tumewapa kwenye, tumewatendea haki kwenye ubunifu, mmebuni. Ingawa kwenye mahindi mmetuangusha, si mmezoea mpunga. Naona wamezoea zao la mchele. Hawajatalii kwenye mahindi, walikuwa na vitu 20 tu. Kwa hiyo vikawaangusha, hawakuwa na vitu vingi kwenye mahindi, lakini wamejitahidi kulingana na uchache wao. Bango walituletea bango la kuandika kwa wino, lile la mahindi likabomoka pale pale, lakini lile lililofidia tumewapa max 7 badala ya 10. Kwa kweli bango lilikuwepo, na tumeomba mabango yote, la Mbarali lile la mkeka, ya Mbeya yote mengi mengi yale tunayataka mawili, la mkanda na lile bango. Mbalizi tunaomba la mkanda na lile la mahindi tofauti ya njano, mekundu, meupe. Nimeyakumbuka mabango, nilikuwa napiga picha za rohoni. Tunayaomba yatupeleke KMT. Alafu bango la Chunya lilikuwepo, tumekuja kuliona mwishoni, la kitambaa lilikuwa hapa, tunaliomba KMT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenzetu wa Mbarali wameshika max 85. Mbarikiwe kwa kazi yenu njema wa mama. Nirudie kuwapongeza mwaka huu mme advance, mme improve. Tu vitu tulikuwa ki standard standard. Natamani katibu wa Mbalizi umtuletee na afisa ustawi wa jamii aje aone wa Moravian tunavyofanya. Siku moja nilikuwa nakagua kule Dar es Salaam, wakamuita katibu wa KKT, tukawa naye na wengine wakasema, "He, ni kazi gani tulikuwa tunashindania zao la mparachichi?" Wakashangaa wamama wamevaa kofia mparachichi, hereni mparachichi kama jana jamani. Tulikuwa tunajishangaa wenyewe, tungewaita wasiotufahamu wa Moravian waje washangae kulikuwa na hereni za mahindi. Hapa mahindi wamama walipiga mkufu mahindi, mkanda mahindi, mlitisha wamama. Sasa tunapoenda KMT nimewiwa kwamba wawepo na wa mataifa mengine, maana tunaona sisi wenyewe. Lakini azimio la kile kitanda nimeona ni Mungu analisemesha kanisa. Hata Ijumaa kwenye mikutano yetu tukajifunze kutandika kitanda. Ikiwa sikukuu mmealika wapagani wa nini, ni uinjilisti tosha. Waje waone mnavyotandika kitanda, maana hapa mmetutandikia. Yawezekana kuna wamama waje kwenye vitula na waje waone wamama walitandika vitanda jana vizuri. Alafu pia kulikuwa vitanda vya mwanamke asiyejitambua, pana makorokocho hapo hapo, koti la mume wake, visepe, pampasi, nini. Sasa wale wasiomjua Mungu akija huko za kumbe Moravian ndio kazi wanayoifanya, anajifunza kitu, si ndio? Siku nyingine tukafanya na kwenye sikukuu zetu, lakini tuwaalike wa makanisa mengine na wasiosali waje waone tunachofundishana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mwenyekiti wa Chunya, umeshafuta. Tulikuwa na mkakati wa kusema hiki sio kitulano cha wazee, huu ni umoja wa wanawake. Kwa hiyo tumehamasisha mwaka huu ungekuja kwenye wilaya ya Mbeya, yaani tumekuja tu binti, hata tukilala sisi hatuna mashaka, kitulano kinaendelea. Shetani tu alitaka kuua kanisa kwamba kitulano ni cha wazee. Hata hao akina mama Nyatu walikuwa mabinti, usiwaone wako hivi, waliwahi kuwa wasichana. Kwa hiyo nyewe wasichana mliokuja, msirudi nyuma, ni umoja wa wanawake. Sasa shetani anatumia tu mbinu ya kufisha watu, kama wanavyosema kwaya ya wazee. Moravian hatuna kwaya ya wazee, tuna kwaya kuu. Watu wanasema siwezi kuimba, ni kwaya ya wazee. Hayo majina ya kwaya ya wazee na kitulano cha wazee tunafuta kwa jina la Yesu. Huu ni umoja wa wanawake, na tumeuona mkutano wa jimbo, mabinti walikuwa wengi. Kwa hiyo tunapochoka sisi, makatibu wanakuja, wa viongozi wa kina mama wanakuja, na kanisa linakuwa, maana kanisa liko kwenu wa kina mama, bila kupepesa macho mmelibeba kanisa.
Pale tulipokuwa tunakula tulifikiri mnarudi kusema zile hotpot kubwa za kande ni shilingi ngapi. Tumekula kimya kama tunavyokula kwa mama zetu nyumbani. Mungu awabariki sana, asanteni sana.